Bongo Trendy TV.
Raya, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mwanamke mpambanaji.
Tunapambana kama unavyoona.
Watu wanajaa bwana, wanataka kusema kucha wapi kumbe kwa Raya.
Kwa sababu tunabandika vizuri, tunabandika kwa umakini zaidi.
Raya the boss, bosi kweli bwana.
Sina mbambamba.
Sio shida zako.
Sio shida zangu.
Ushavuka.
Nishavuka huko.
Sema watu pengine wanaweza wakaogopa jina kubwa, wakajua huduma expensive. Huduma zako ziko vipi?
Hapana, bei ni rahisi sana. Nabandika kucha za jeli kwa shilingi 10,000 tu. Kucha za unga zinaanzia kuanzia shilingi 40,000 na kuendelea. Utakavyochagua wewe mwenyewe, design yako inafika mpaka 100,000 mwisho. Lakini bei ni rahisi.
Sawa. Raya, biashara ina mambo mengi sana. Changamoto gani hauwezi kuisahau ya kufanya kazi na mtu maarufu?
Wasanii wengi wanatakaga waende wakafanyiwe nyumbani, hawataki kuja ofisini. Hasa kama hiyo inakuwa inanipunguzia. Si unajua watu wakimwona msanii yuko ofisini wanaamini vile, hey, yani hadi fulani kaja, ndio napata, yani napata fan base kubwa ya wateja. Mara nyingi wasanii wanapenda wakafanyiwe home service, sio kuja ofisini.
So anaweza kataka kucha za 10,000 uende nyumbani,
Ndio hivyo, utafanyaje ndugu yangu? Na watu wana majina yao.
lakini kuanzia za 40,000 unaenda nyumbani.
No, mimi siangalii bei. Mi bei yoyote nafanya home service. Kwa mfano kucha 10,000, nikija nyumbani kwako nafanya kwa 15,000 na unamlipia kijana wangu usafiri. Siangalii bei.
Kwa hiyo ni wewe tu na hela yako
Yani wewe tuna hela yako, popote tunakufuata.
bwana. Kuna video imezua gumzo, ulisema kwamba Barnaba toka awe na wewe ndio kwanza kunawiri kunenepa. Mama, ni kweli?
Ndio kweli, sina muona hana stress, hana mawazo. Ina maana ili penzi linamnawirisha. Au wewe mwenyewe unamuonaje?
Mimi naona anafurahi furahi tu.
Mahaba ndindindi, ndio maana nafurahi.
Sasa watu walisema pengine unajishaua kuonesha kwamba wale wa nyuma walifeli.
Mtu yeyote anayependwa lazima ajishaue. Mimi napendwa, kwa nini sijishaue? Na wakati napendwa. Kupendwa ni bahati.
Barnaba ana password yako ya simu
Ana password zangu za simu kwenye kila sehemu. Message, Instagram, Snapchat, kote.
na wewe una Instagram yake.
Mimi siwezi kuendesha Instagram yake. Nilikataa mimi mwenyewe.
Unaogopa utakufa na pressure.
Sio kuva na mara nyingi sana, na ndio maana nikachukua uamuzi wa kuto kushika simu yake.
Mara ngapi?
Washabiki wanamwandikia message, Barnaba tunakupenda, Barnaba hivi, Barnaba vile. Si unajua washabiki tena.
Kwa hiyo Barnaba kwenye ufalme wako ang'oki. Hakuna mtu atakayeweza kumchukua.
Hawezi kung'oka.
Haiwezi kutoka kabisa katika ufalme wako.
Hawezi.
Kwa hata watu wasikili uchi, Barnaba habanduki.
Hawezi.
Penzi limekolea. Limetaradadi. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri mtaachana unawaambia nini?
Hatuwezi kuachana.
Wewe na Barnaba?
Hatuwezi kuachana.
Barnaba huyo. Umemsevu mume.
Hataki niseme hello, anataka niseme nikianza tu kupokea simu niseme mme wangu.
Ndo kanuna. Unamzosha vibaya.
Hamna. Hamna. Ndio tumejizoesha hivyo.
Ukimwita alo hataki Barnaba ananuna.
Yeye akipiga simu mke wangu na mimi nikipiga simu mme wangu, ndio tumezoeshana hivyo.
Ukimwita alo ana mind.
Anakasirika.
Mwana una sifa wewe.
Hamna. Wewe mwenyewe si umejionea.
Kwa Barnaba atazidi kunawili.
Ananenepa, ana shine.
Ana shida. Akikwama baby yupo the boss.
Ana shida. Sio shida zake.
Wewe uone wivu akienda kumwangalia mtoto kwa bibi mama yake.
Hamna, katika vitu ambavyo huwaga simuingiliagi ni mambo ya watoto wake.
Watoto wake au mtoto wake?
Watoto, ana watoto wawili, wa kike na wa kiume.
So waka umwingilie kabisa.
Simuingilii, wale ni wa mambo ya wazazi, hayanihusu.
Watu wanasema bwana Raya na sifa toka mpate Barnaba, toka one Barnaba ananenepa ana sifa. Kutwa anatamba yeye.
Unanchimba, staki.
Anatamba yeye kule palipovita Barnaba alifeli bwana.
Manake nikijisifia na chambwa. Ngoja tu ni
Sema kweli, si kweli kwani toka je kwako Barnaba ananawili kwani uongo?
Kweli.
Alikuwa vile.
Hajakuwa vile. Jamani, mume wangu sasa hivi tu ananawiri.
Anatoa albamu mbili mbili.
Yaani, acha tu na albamu yake ni kali sana.
Mlikuwa mnasaidiana kutunga nyimbo?
Tupo wote studio mpaka asubuhi tunakesha.
Mnatunga ngoma. Bwana Raya na sifa, maana na sifa binuksa jiseme Zuchu. Tumalizie basi ya mwisho, tumalizie ya mwisho. Ndoa lini?
Ndoa soon inshallah.
Mamako analalamika, Mama Kimbo anasema kuna siku atakuja pale na shena ubani.
Makimbo atulie, atakula mahari, relax. Soon, kwani dunia nzima mimi peke yangu ndo sijaolewa jamani? Mbona mimi umri wangu mdogo bado unadai nitaolewa. Nitaolewa.
Kwa mama akae vizuri, biriani lipo.
Asijali Mama Kimbo, nitamridhisha mamangu. Ataona ndoa sasa hivi muda sio mrefu.
Ya kanisani ya msikitini?
No comments.
Alikiba alisema Barnaba anabadilisha dini bwana kwenye ile ngoma yao ile.
No comments.
Alikiba cha kwa mshenga.
No comments.
Asante bwana Raya.
Asante sana mwalimu.
Barikiwa.
Asante sana.